Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na Katibu wa Chama cha Mapinduzi Mkoa na uongozi wote wa Chama cha Mapinduzi ulioko hapa, waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi kiongozwa na Mheshimiwa Mwakilishi wa jimbo hili Mheshimiwa Haruna Ali Suleiman, Mheshimiwa mbunge wa jimbo na wabunge wote mliopo pamoja nasi hapa, Waheshimiwa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya pamoja na Mama Asha Shamsi, tunatambua uwepo wako hapa leo kwenye tamasha letu. Mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB ndugu Abdul Majid Nsekela, kinikitambua na mkurugenzi mkuu wa CRDB Foundation Dada Tuli yuko pamoja nasi hapa, lakini pamoja nasi kuna mtendaji mkuu wa shirika la reli Tanzania ndugu Masanja. Bila shaka kuna wadau wengine wa maendeleo wote ambao wako chini ya CRDB Foundation. Lakini tambue uwepo pia wa maraisi wa TFF ndugu yetu Karia, lakini pia ZFA ndugu yetu Suleimani na viongozi wote wa vyama vya michezo. Lakini tambue uwepo wa rais wa Yanga. Asante sana, karibu. Karibu Kizimkazi, karibu kijijini kwetu, karibu sana. Nitambue uwepo wa mwenyekiti MIF na wanamifu wote ambao wako hapa. Tambue uwepo wa kamati ya ujenzi Suluhu Academy. Asante sana kamati ya tamasha la Kizimkazi. Asante sana. Nitambue pia uwepo wa mkandarasi na washauri wa mradi huu. Ndugu zangu wanahabari, wana Kizimkazi kwa ujumla, mabibi na mabwana na wana michezo, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kizimkazi imeitika. Achwi mtu. Kwema. Ndugu zangu, nianze na shukrani kwa Mungu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha kukutana tena kwenye shughuli hii hapa Kizimkazi, shule ambayo inakwenda kuweka historia kama walionitangulia walivyosema, ujenzi wa Suluhu Sports Academy. Juzi tarehe 20 nikiwa pale uwanja wa Mwehe nikizungumza na wananchi waliopata mafunzo mbalimbali, nilisema kwamba kwa vijana na walio wakipata mafunzo pale wengi walikuwa vijana. Nikawaambia kuna mradi unaendelea Kizimkazi ambayo itakuwa ni ule msemo wa Dr. Mwinyi yajayo. Haya yanafurahisha kweli, hasa kwa vijana. Lakini sio mradi huu peke yake. Ukienda karibu na Hasnu Makame, ukiingia ndani upande wa pili wa barabara, kuna kiwanja cha kufurahisha watoto. Sasa yote hayo ni watoto na vijana, ambacho na chenyewe ujenzi unaendelea vizuri sana. Sasa ndugu zangu, leo tumekuja kuweka jiwe la msingi kwa ajili ya mradi huu utakaowanufaisha vijana wa hapa Kusini Unguja na Tanzania kwa ujumla. Vijana oye! Kama tunavyofahamu, asilimia kubwa ya watu wa Tanzania ni vijana, na vijana hawa wanahitaji kujengewa miundombinu kadhaa ya shughuli zao kiuchumi, kiafya, mambo yao ya utamaduni, lakini na mambo yao mengine. Na ndio maana serikali kupitia nyanja mbalimbali tunajenga miradi kadhaa ya vijana. Hivyo tunafurahi kwamba tamasha la Kizimkazi la mwaka 2024 limeitika mahitaji ya vijana, na ndiyo haya tunayoyafanya. Mradi huu wa Suluhu Academy unabeba taswira pana na ndoto kubwa kwa vijana wetu wa sasa na kizazi kijacho, hususan wale wenye vipaji kama yalivyosemwa vizuri hapa, wenye vipaji vya michezo. Na kwa dunia ya sasa, michezo ni zaidi ya furaha. Michezo ni ajira, Michezo ni biashara kubwa, michezo pia ni utalii. Kwa hiyo huko ndiko tunakoelekea. Nawashukuru wote wadau wa maendeleo kupitia CRDB Foundation kwa kazi hii kubwa walioifanya. Wote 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 kwa kazi hii kubwa walioifanya na watakayoendelea kuifanya, kwa sababu uwanja huu kuendana na ramani ambayo nimepitishwa, uwanja huu ni fezi ya kwanza, awamu ya kwanza, lakini awamu ya pili kuna mambo mengine makubwa zaidi yanaendelea. Lakini la kufurahisha ni kwamba mradi huu ulianza kama wazo dogo sana la Suluhu Academy, wazo dogo sana, na walipoanza hawakuwa na tamaa au fikra kwamba mradi utakuwa mkubwa kiasi hiki. Walijua tu wanajenga kijibanda chao hapo, kiofisi na kijiwanja, labda na nyumba ya kuweka watoto wao waendelee. Lakini washukuru wote wadau wa maendeleo mlilodaka wazo hili na mkasema mlikuze kwa kiwango hiki. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba tutayasema tukija tukifungua, kwa sababu mradi ni mkubwa sana, uko nje ya uwezo wa hawa vijana hapa. Kwa hiyo nadhani mtakuwa na mipango mizuri ya kuendesha mradi huu mkishirikiana na mashirikisho ya michezo Tanzania. Lakini jengine ni washukuru sana wanaojenga uwanja huu kwa kufikiria na kuona na kuitikia wito wangu wa kutumia wakandarasi wa ndani. Nimekuwa nikisema kwamba tunapokuwa na miradi yetu wenyewe ambayo haina mikono ya nje, ni vyema tutumie wakandarasi wa ndani. Tuna wakandarasi wenye sifa za kutosha wanaoweza kufanya maendeleo yetu. Niwashukuru sana ndugu Abdul Majid na Foundation, ndugu Tuli, kwa kuamua kazi hii kuwapa wakandarasi wa ndani. Lakini kama mlivyosema, manufaa mengine katika uwanja huu ni ajira kwa sasa hivi wakati wa ujenzi, lakini ajira wakati mradi utakapokuwa umemalizika na sasa unaendeshwa, na hapo ni ajira za kitaalamu. Kwa ni imani yangu kwamba mnaanza sasa kutafuta wataalamu wa kuja kufanyia kazi kwenye uwanja huu. Ndugu zangu, manufaa ni mengi pamoja na yale yalotajwa kwamba uwanja huu unaweza ukaleta utalii, uwanja huu unaweza ukaleta watu wengi kwa shughuli mbalimbali. Lakini jengine ni makuzi na afya za vijana wetu. Kwa hiyo uwanja huu kuwepo kwake una faida nyingi kama zilivyosemwa na walionitangulia. Lakini nataka nitilie mkazo kidogo uendelezaji wa vipaji. Ni kweli kwamba Zanzibar, na sio Zanzibar, Tanzania, Mungu ametubariki vipaji vingi vya wana michezo tofauti, vingi vingi. Kwa mfano ukienda kaskazini kwa Tanzania kule kuna waenda resi bure bure tu, kwa maumbile Mungu kawaomba hivyo, wanafukuzana huko na simba na nani na nani. Kwa hiyo wenyewe Mungu kawaomba hivyo waenda resi, lakini kwa sababu hatuwaendelezi wanaishia tu kwenye ngazi za chini hapa. Lakini tukiwaendeleza yale maumbile yao na wakipata mwendelezo, tutakuwa na wanariadha wazuri sana. Lakini wengine ni wacheza mipira tu ambao wamejiendeleza wenyewe, lakini wakiendelezwa watakuwa wachezaji wazuri sana. Kwa hiyo tuna vipaji katika maeneo tofauti tofauti. Kuogelea kwa mfano, juzi tumekwenda Olympic hatukuambua kitu, lakini wale walioambua ni wale ambao wanawekwa, wanafundishwa techniques mbalimbali. Sisi tunaogelea hivyo, bahari iko hapo naturally, tunaingia tunaogelea. Jana nilikuwa naongea na waziri mkuu, tunahadithiana miguu na magoti yanavyovuta. Akaniuliza, lakini mheshimiwa unafanya mazoezi? Nikamwambia, du, mbona mimi muogeleaji mzuri? Akanambia, du, mimi ndo siwezi kabisa, lakini naweza kucheza mpira na mambo mengine. Kwa hiyo utaona vipaji mbalimbali. Aliyezaliwa baharini huko mwogeleaji mzuri, aliyezaliwa kusiko bahari, ingawa hivi Lindi hakuna bahari kweli, ipo, lakini alikuwa mvivu sana kwenda baharini. Kwa nilikuwa nasisitiza kwamba Tanzania tuna vipaji tofauti tofauti ambavyo tukiviendeleza tutazalisha wanamichezo wazuri sana. Na huko tunakokwenda michezo ni utalii, michezo ni uchumi, tutaweza kufaidika. Sasa Niseme tu kwamba ujenzi wa uwanja huu una faida nyingi na si faida ya kusini ya Unguja au Zanzibar peke yake. Uwanja huu umeshirikisha wadau wengi. Kwa ulivyo sasa hivi na jinsi nilivyosikia pale, ni uwanja wa taifa la Tanzania. Uwanja huu unajengwa kwa viwango ambavyo FIFA wamekubaliana na ZFA na hapa ndivyo vinavyojengwa. Nimeingizwa ndani kwenda kuangalia hatua iliyofikia mpaka sasa. Ni uwanja ambao ukikamilika ni uwanja mzuri sana. Ni uwanja ambao utachukua watu kama 20,000. Ni zaidi ya uwanja wa Amani. Kwa hiyo huu ni uwanja wa kitaifa. Kutakuwa na mambo mengi ambayo kama academy yanatakiwa yawepo. Kwa hiyo hii ni academy ya Tanzania, lakini inalobeba jina la Suluhu. Kwa hiyo waanzilishi wa Suluhu Academy mmezalisha kitu kizuri sana. Hatutawasahau na majina yenu yataandikwa kwenye historia ya uwanja huu. Tumeambiwa tunatarajia uwanja huu kukamilika na mkandarasi ataukabidhi kwa waliompa kazi mwezi Aprili mwakani, mwaka 2025. Lakini kwa sababu tumepokea mashindano ya AFCON, tunawajibika pia kupokea mashindano ya CHAN. Na kwa maana hiyo niliongea na rais wa Motsepe, ni rais wa nini? CAF, wiki iliyopita, na akawa ananidai viwanja zaidi Tanzania. Kaniambia nimepita Amani Stadium, I'm very much impressed, lakini nimekwenda Arusha bado, Dodoma bado, labda tutatumia viwanja Dar es Salaam. Akanambia Mheshimiwa Rais, nahitaji viwanja vingine viwili huko Tanzania. Kwa hiyo kama kazi itakabidhiwa mwezi wa 4 na CHAN itaanza mwezi wa 2, na imani tunaweza kujitahidi uwanja huu ukawa mmojawapo. Katika ile headache ya viwanja viwili nikabakisha headache ya kiwanja kimoja. Nilikuwa nanong'ona na waziri mkuu hapa, sasa tuwabane Arusha na wenyewe wamalize. Hii ikimalizika vizuri, kama itakabidhiwa April, CHAN ni February, tunaweza kabisa kutumia uwanja. Mengine yakamalizika, yatakuwa madogo madogo sana ambayo yanaweza akamalizwa kwa muda mfupi. Kama ni mwezi mmoja, nadhani itakuwa ni mwezi wa majaribio. Kwa hiyo nadhani tunaweza tukakitumia kwenye CHAN. Kwa maana hiyo ni washukuru sana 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 sana, mmenipunguzia kichwa kuuma. Maana nilimwambia niachie, nitakurudia nikujibu. Nimekaa na wenzangu hatuna jibu, bado viwanja vyetu viko katika hatua ya awali katika ujenzi. Kwa hiyo mmetupunguzia na tunasema asanteni sana. Na TFF na ZFA muwe hapa kila mara kuangalia mambo yanavyokwenda, muangalie tunawezaje kukiingiza kiwanja hiki. Si kiwanja peke yake, lakini na surroundings za nje. Kama watakuja kucheza watu wa nje, ina maana pahali pote pakae vizuri. Nitaongea na rais mwenzangu asaidie nguvu katika kuomba wizara au taasisi za serikali zije tusaidie angalau basi kwenye njia, lakini na mazingira ya nje. Wakati mkandarasi naye anaendelea na yake. Lakini vivyo hivyo wanasema bebwaye hujikaza. Jana jioni nilikuwa na wanakizimkazi kina Mabodi na wanakizimkazi wengine, wakasema bwana we, unakokwenda kesho ni mradi mkubwa sana. Sawa, tumetoa kiwanja kama wananchi, lakini basi hatujikazi kazi. Nikamwambia tunajikazaje? Na Mabodi ndio kwa shawishi, akasema tangaza basi milioni 2, bilioni 2 zitatoka huku kwenye wilaya tuweke kwenye kuchangia ujenzi wa kiwanja. Kwa hiyo wanakizimkazi na wenyewe wamesema watajitutumua. CRDB bilioni 2 kutoka kwa kina Mabodi wanakizimkazi watajitutumua na wenyewe wachangie mbali ya ardhi waliotoa, lakini nadhani itasaidia hata kuweka mazingira tu.
Na sio pesa kubwa, lakini itasaidia. Sasa ni pongezi kwa Suluhu Academy. Kwa kweli niwapongeze ndugu zangu wa Suluhu Academy kwa kazi kubwa ambayo mmeshaifanya. Mara ya kwanza niliwaona katika sherehe za Mapinduzi mwaka jana nadhani. Mlipita pale na mambo yenu na vitoto vyenu, na nikaona bango Suluhu Academy nikashtuka, he, hicho nini? Lakini kumbe mlikuwa mmekusudia. Mlikuwa mmekusudia. Niwapongeze sana. Niwapongeze kwamba kwa changamoto mlizo nazo ambazo mmezisema hapa, lakini bado mmeweza kutoa wachezaji wa kiwango cha kitaifa ambao na wachache wa kiwango cha kimataifa ambao wamekwenda nje. Hongereni sana, naomba muendelee na changamoto hizo taziangalia, lakini endeleeni kwa uwezo wenu kuzalisha wengine zaidi. Na niwaombe viongozi wa vyama vya michezo mlioko hapa, washikeni mkono basi, angalau waweze kusogea sogea na wenyewe na waweze kuzalisha, kwa sababu wameonesha njia waweze kufanya kazi nzuri zaidi. Jengine nalotaka kulisema leo, nitumie jukwaa hili ndugu zangu, niseme hivi. Najua vilabu vyetu vikubwa vya Tanzania, Simba, Yanga. Simba, Yanga. Sasa mimi mama yao nipo katikati. Nipo katikati. Akisemwa vizuri Simba mimi napiga makofi, akisemwa Yanga mimi nafurahi hivyo. Na kuliko kuwa na Simba Day na Yanga Day, Waziri Mkuu Simba Day hakuwepo. Kwa hiyo nikapiga kuwapongeza. Ilipokuwa siku ya pili Yanga Day, makamu wa rais alikuwepo, nikasema huyu jamaa Yanga huyu. Kwa hiyo nikasema jamani, nafurahi, lakini jana mdogo wangu Kasim hakuwepo, lakini nafurahi leo makamu wa rais yupo kwenye Yanga, mi dada yao nipo katikati. Sasa kwa sababu nipo katikati, nataka kuwaambia, najua wadhamini au washika vilabu vile wanafanya jitihada kubwa sana, lakini pamoja nao nimeongea na wadau wawekezaji wetu wakubwa hapa. Mmoja nimempa Yanga, mmoja nimempa Simba wasaidie. Kwa hiyo litakapokamilika tutaitana vilabu tuambizane, lakini nimeona tuwasaidie. Katika sehemu ya hisani kwa jamii, wawekezaji wale basi waingize fedha kwenye vilabu vyetu ili timu zetu ziende vizuri zaidi. Sasa nikihitimisha, nitumie fursa hii kuwashukuru kwa mara nyingine tena wafadhili wetu, wadau wa maendeleo wanaojenga Suluhu Sports Academy. Lakini pia nataka nisisitize kwamba mnapotekeleza ujenzi huu mkumbuke kwamba mmebeba ndoto za vijana wetu wenye vipaji, na pia mmebeba matumaini ya ukuaji wa fursa za utalii, michezo na biashara kubwa za Tanzania. Tunawapongeza sana kwa wazo hili lililowapitikia na mnalolitekeleza, na nimuombe Mungu awape nguvu ili mlitekeleze kama lilivyo kwenye ramani. Asanteni sana. Sasa hili jengine nimeshalisema kwamba kwa kuwa uwanja huu natarajia kukabidhiwa mwezi wa April, ni matumaini yangu kwamba matamasha yajayo, mashindano yajayo kama CHAN na matamasha yajayo tutakuja kufanya kwenye uwanja huu. Nawashukuru sana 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 sana. Asanteni kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, sasa ndugu zangu, kazi inaendelea. Hapa nyuma ya uwanja kuna helikopta ambazo napanda sasa hivi, narudi Dar es Salaam na kazi nakwenda kufanya kule, na kesho jioni nitarudi Kizimkazi inshallah. Inshallah, inshallah. Asanteni sana.